Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 7 mwezi wa 6 tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Anna wa Bartolomeo Mtawa. Baadhi ya mashirika ya watawa yana masista wa aina mbili: masista wa ndani ambao hujishughulisha na sala na kuimba ofisio, na masista wa nje ambao huzishughulikia kazi zote za shirika kama kununua au kuomba chakula cha wanashirika. Sister Anna alikuwa sista wa nje. Ametajwa pia kwenye maandiko ya Mtakatifu Teresia wa Avila. Miaka 7 ya mwisho katika maisha yake, Mtakatifu Teresia alimfanya Sister Anna kuwa mwandamizi wake katika safari zote na alimwelezea kama mtumishi mkuu wa Mungu. Wazazi wa Anna walikuwa wakulima walioishi karibu na Avila. Aliajiriwa kama mchungaji mpaka alipokuwa na umri wa miaka 20. Baadaye akaingia kwenye shirika la Wakarmeli kama sista wa nje. Mara nyingine Mtakatifu Teresia alimpendekeza Sister Anna kuwa sista wa ndani, lakini Anna alipendelea kubaki kama alivyokuwa. Sister Anna ameacha maelezo kuhusu kifo cha Mtakatifu Teresia ambayo yanaonyesha alivyokuwa amefurahishwa na mapendo safi ya mama huyu mtakatifu mpaka mwisho. Anasema, siku Mtakatifu Teresia alipokufa hakuweza kuongea. Nilizibadilisha nguo zake za ndani zote, kitambaa cha kichwa na mavazi ya mikononi. Alijiangalia mwenyewe akatosheka kwa jinsi alivyojiona safi. Alipogeuza macho yake kwangu, aliniangalia kwa tabasamu na kuonyesha shukrani kwa ishara. Mtakatifu Teresia alifia mikononi mwa Sister Anna. Baada ya kifo cha Mtakatifu Teresia, Sister Anna alikaa miaka 6 zaidi huko Avila. Baadaye alipelekwa Ufaransa na Ubelgiji pamoja na masista wengine. Mkuu wake alimpanga kuwa sista wa ndani. Sister Anna alilalamika katika sala zake kuwa alikuwa kiumbe dhaifu, lakini Bwana akamjibu, niko pamoja na viumbe dhaifu, ninawasha moto. Sister Anna alikuwa anafikiriwa kuwa mtakatifu, nabii na mfanyikazi wa ajabu katika maisha yake. Kwenye kifo chake mwaka 1626 walikuwako watu 20,000 waliogusa mwili wake kwa rozari na vitu vingine. Alitajwa mtakatifu mwaka 1917. Tumsifu Yesu Kristo.